Kitu chenye afu kina hela.
Mimi nimekuelewa.
Aya, ehe. Toka sasa. Nimekwambia toka kabla sija ku lakini kaniokoa leo. Nilikuwa sina mia kabisa nakwambia. Leo mbona dogo zangu wanaenda kula nyama leo. Mapema kwa wagogo, mapema. Eti nikikumbuka zamani, eti tumekutana kisimani, lakini kijimbo chake kaki.
Umeenda kuchinjisha hela yangu naitaka ni 5,000.
Unajua tukio linalotokea kule, usingesema hivyo. Nimekutana yule mshamba, eti niuze laptop. Sio kanikamata, kanikamata, kanipiga, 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 kanipokonya hela kaondoka nayo. Unaponiona hapa sasa hata hamsini mbovu.
Basi nipeleke huko huko nikachukue hela yangu.
Kabisa nimekwambia. Ila tufanye hivi kama deni tu.
Deni ila utanilipa sasa hivi.
Hela yako nakulipa.
Katafute hela huko uje nayo 5,000 hapa.
Hela yako takulipa.
Vipi hapo mdogo?
Tawala bila kuchoka.
Ile ile. Harakati zinasemaje?
Fresh, nielekeze.
Ah, mchaka mchaka hapo.
Kwa heshima kaka, nakusikiliza.
Au vipi?
Yeah.
Pia nimetokea mtaani hapo, si unajua?
Au sio?
Kwa nje maskani hapa tujue jinsi gani kwa kuingilia yani.
Ndio.
Eh, sielewi kweli. Da kweli.
Oa, simu yangu iko wapi?
Nimekuchukulia simu wewe.
Oa, sikia nikwambie. Oa, mwanao alikuja na mdogo wake amechukua simu yangu. Sasa kilichobakia hapa nataka simu yangu.
Wewe unamjua wewe?
Ah, mimi simuelewi. Mimi nashangaa tu broiler limetoka huko limekuja maskani hapa limekuja kukinda, unajua hapo mimi simuelewi. Shida nini mzee?
Oa, mimi najua unifahamu, ila huyu ananifahamu. Oa, nahitaji simu yangu. Unajua ile simu ina mambo mengi, ina vitu vingi. Yaani umelostisha vitu vyangu kibao, yani haviendi kwa ajili yako wewe. Oa, fanya mpango nipe simu yangu. Sasa hivi, la sivyo hapa tutaona na wabaya.
Wewe sikia. Yaani wewe umeingia katika reli yaani umenyooka. Sasa tuliza kishukumputo chako. Sasa tunakuonesha. Wewe sio sababu nimekuchukulia simu. Sasa hapo ninakuputukisha tena. Oa mdogo ji. Oa wewe tulia.
Wewe.
Tulia. Tulia nini?
Oa.
Oa kaa chini bwana.
Tulia mzee.
Tulia.
Tulia.
Oa.
Wewe chukulia poa nini?
Kaa chini tulia.
Tulia wewe, tutakupiga kitofa wewe, sasa tuchekeshi.
Oa wewe tutakuangusha.
Sasa tuchekeshi babu.
Mimi kuchukulia simu wapi?
Achukulia poa?
Oa mwenyewe kashanifuani wewe.
Eh.
Afu yuko ananifuatilia, si unajua? Hapa hapa juu hapo kitambo sana mimi nishasahau kama dakika ya mwisho nilimchukulia simu ni lini yani.
Ndio.
Unajua zile.
Ya.
Oh, hapa nyewe kushakuwa chela hapa nyewe tupite hivi.
Anti ajabu sema baridi.
Di. Oa wewe bishoe.
Nani?
Njoo nifungulie mlango huko.
Wewe na
Porojo.
unashangaa.
Acha dharau wewe. Njoo nifungulie mlango huko.
Oa, bora tunamshana.
Sasa unataka nifanyaje?
Sasa saa 7 unatoka wapi?
Unaniulizaje kama hivyo kama unamuuliza mkeo? Wewe vipi wewe? Wewe utadharau sasa.
Kwa unasemaje?
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja di. Mimi leo sielewi. Afu niko nilipotoka nimeshalepiga yani niruhusu mimi kulala nje. Sawa? Kwa mimi hapa ninachokuambia kitu kimoja, leo mimi nataka kulala huko chumbani kwako.
Sasa unaanzaje kulala kwenye chumba chako?
Chumba chako? Wewe uweta ambao umepanga huko.
Wewe
Sio useme chumba chako.
sasa wewe unalala hapo.
Hapo unajua kunaumiza hapo. Afu usijisaulishe kama hiki chumba cha kwangu hiki. Mimi nimekupangisha tu wewe. Sikia sasa.
Toka. Ngoja bwana. Ngoja. Mbona tunasukumizana kama hivyo?
Sasa wewe unatakuwa unatakaje?
Una shilingi ngapi?
Shilingi ngapi mimi kulala humu ndani ndio nitolee mimi hela?
Sasa mimi na mazingira.
Kama kuna mazingira ndio tunaishi wote, msisogea hapa. Wewe vipi wewe tausha ushamba? Wewe
Di nini? Ah.
Amka hapo di nani hapa? Eh? Wewe di. Wewe amka hapo. Wewe kwanza umekuja kufuta nini? Eh? Unajua hizo unazoleta dharau hizo. Si naongea na wewe umefuata nini humu?
Wewe umefuta nini humu ah? Kuja kuharibia na siku tu asubuhi asubuhi.
Unanidhamini
Wewe umefuta nini humu? Hiki chumba chako.
wewe unajua hiki chumba cha nani hiki? Eh?
Wewe umeshapangisha tayari au?
Mimi kichumba changu hata kama nikipangisha hiki chumba changu. Mbona nitia aibu wewe? Katika kuzunguka zunguka kwako kote hujaona watu wengine mpaka unakuja kuingia humu. Eh, hizo si unaniletea dharau hizo.
Ah.
Yaani ndio maana wewe muda wote unakopa kopa haya. Atoka hapa.
Wewe mbona mambo yako unafanya bana? Kuja kutia na kero tu asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo wewe boya, yaani nimekupangisha chumba changu, afu hapo hapo unakuja unapita na dada zangu, si ndio? Si naongea na wewe. Eh, sasa kama ulikuwa unajua kama kuna mtu ndani, kwa nini jana usingeniambia?
Oa, Porojo, usikie nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio umeforce kuingia humu ndani. Nilishakwambia usiingie usiingie, lakini mwenyewe unataka kuleta utemi ile ukataka kuingia. Alafu mimi nikajua 45 kumbe 32 mchikilia maovu. Wewe asikia nikwambie kitu kimoja.
Mdogo wangu wewe na habari za mshangazi tongea lini mdogo wangu, yani mazingira hayo yani. Kwanza umefikia kumtongoza shangazi wewe. Ni shangazi maana yake unasemea yeye, maana yake msichana. Kwa maana yake mimi na aso blaza yako mazingira yote na kuzingatia wewe hapo mwenda za mwisho unaenda longi au sio? Mdogo wangu umeenda ndivyo sivyo ujue umezingua. Umezingua?
Mzingua.
Ndio hivyo umezingua alafu sasa umeona waone. Sasa tuishi hivyo. Umeona elewa, yani ukipata kwa sababu yani ukipata utakuwa utambue blaza nani? Kakako ndo mimi. Unanifuata blaza maisha ya kweli bwana 1 2 3. Sio napaga na mishangazi mdogo wangu mkamo huo mdogo wangu lika hilo kweli mdogo wangu.
Yaani blaza ukimwona tu hata mwenyewe ungetamani. Yaani mweupe. Nikampiga ile songi yako ile.
Acha zako, acha zako. Sema nini? Baridi kawe tujipe bichi.
Oh, sema nini? Nilimwambia ile songi yako ile.
Ngoma gani sasa katika zile ngoma zangu mimi ambazo zile kali yani pambe yani?
Wewe kama umeona uelewi ondoka.
Yaani kwa hiyo mimi nishangilie ni kilichotokea hapa. Yaani mimi nalala kitanda kimoja na sister yangu, afu unaona baridi tu, si ndio?
Sasa wewe umehitaji mwenyewe.
Sasa kwa nini sasa usingeongea bana ndani mwa kuna sisteri wako, mimi ningejua tu. Asije nikwambie kitu kimoja. Yaani nakuja siku hizi siku tatu humu ndani unahama. Na kuhusu hela yako iliyobaki mimi na hapa nitakugia shilingi 15,000 tu.
Hapo usikie nikwambie. Kwani dada yako umelala naye wewe au nimelala naye mimi?
Wewe ulimuona kalala wapi? Yaani wewe tumelala naye wote. Afu kitu kimoja nikwambie cha kukwambia di. Yaani hapa nakuhamisha. Na kutafutia hela yako na kugaia, na katika hela yako nakugaia 15,000 tu. Kwa sababu 5,000 ulilala na sister hapa, 10,000 siku ulizolala humu ndani, iliyobakia 15,000 yako nakutafutia. Na kugaia unaondoka humu. Usiniletee dharau kama hizo yani.
Dada yako mimi namdai sasa.
Hiyo masuala ya kumdai mimi sielewi. Utajua na mwenyewe. Mtajuana huko mbele kwa mbele. Bora.
Diwe, Nuluwe, Porojo we, utamu, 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 utamu.
Ile nyimbo ile nikikumbuke zamani pindi tulipokutana kisimani, ukaniambia utakuja nyumbani na mimi nikaanda vitu vingi nyumbani. Hasa kwa nini uniongopea na wakati ukweli kuniambia? Aimle Silva eti samkwaju nipo na bla zangu kuna mshangazi hapo,
Ah, nani mshangazi wewe?
ila na nyimbo yangu mwenyewe.
Nipe kionjo kwanza nione.
Nipo zangu chooni na kutisia mzina mendi amejalia kunya stare kunya stare.
Ha?
Nipo zangu chooni na vutesia mzina menda amejalia kunya stare kunya stare.
Hiyo mdogo wangu otoboi hiyo. Hiyo dharau, jau, nyonzo kwa sababu yapo umeona hiyo. Hiyo maana muda watu wanataka kula, si unajua? Hawezi akasikiza nyimbo kama hiyo.
Vipi?
Ah, majanga tu.
Tatizo.
Sikakako Porojo wewe.
Sasa Porojo kafanya nini?
Porojo anataka nihamishe.
Sasa nakuhamisha kwa sababu gani?
Ah, kama unavyomjua kaka yako, hata eleweki.
Kwa hiyo nataka kukuhamisha. Ndio kakwambia lini uhame?
Yeye kaniambia tu ananitafutia pesa yangu, atakapoipata atanipa niweze kuhama. Na kakako kama unavyomjua, nginja nginja muda wote mtaani vichochoroni. Ina maana hiyo pesa siku yote anaweza kaipata. Sasa unadhani inakuwaje?
Sasa nikwambie kitu kimoja, wewe Porojo achana naye. Nisikilize mimi. Kwenye kuhama hapo hata sitaki uhame. Tena kwambia chumbani kwake utoke. Hamia magetoni kwangu. Tukaendelea na mambo yetu. Hata unawezaje kwenda mbali na mimi? Na hivi ulivyo mzuri mwenyewe hivi. Mbona watu kwa usiku mgumu?
Ah, lakini mimi namuogopa sana kakako Porojo. Yule nyie akili zake hata hazieleweki. Tunamjua yule. Visu mapanga muda wote ya kwake. Sasa mwili huu unaona mwili huu wa visu wa mapanga huu. Ah.
Yaani akija na hizo kelele zake za porojo porojo zake atakutana na mimi. Alafu wewe kipindi umetulia ndani na kanga tu. Alafu huyo Porojo ndo atakapogundua wewe ndo shemeji yake. Upo. Huyo Porojo hata asikusumbue. Achana naye bwana. Aya, sio tokea, naomba tu asitokee kwa kweli. Kwa hivyo ulivyo mzuri hivi. Ah, na wasiwasi ya kutokea. Ila hata nakwambia hivi, wewe sasa hivi nenda katoe vyombo vyako tu nikakusaidie, tuhamie ndani kwangu.
Shangazi.
Au utaki?
Lakini namuogopa Porojo.
Ah, Porojo. Porojo yani siku atakaye kushika ukihamia ndani kwangu. Yaani ndio atakaponijua mimi dada au yeye ndo mkubwa au mimi ndo mdogo. Siku atakao kushika wewe, yani udugu wangu nakwambia, sikiliza kitu kimoja. Kuanzia leo utakula kwangu, utavaa kwangu, yani kila kitu kwangu. Yani chooni na kubeba, kwenye kula na kulisha, na kukwangua hadi vipele.
Ah, mshangazi, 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 mshangazi huyo.